أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هل هناك سلفية جديدة أو الجامية ومن مؤسسها؟ Je, kuna salafia jadida au jamia? Nani aliasisi hiyo salafia jadida? Kama huwa adatu ahli lshari min almubtadi'ati walhizbiyin qadiman wa haditha, kama ilivyokuwa kawaida ada ya watu wa shari miongoni mwa watu wa bid'a na mahizbiyun kale na sasa, hapo kale na hivi sasa, fi nabizihim ahla sunnati wal jamaa bi absha'i al-alqab, katika kuwabeza kwao ahli sunnati wal jamaa kwa majina mabaya, wa wasfihim bi aqbahi al-awsaf, na kuwasifia wao kwa sifa zilizo mbaya. Fa innahum qadiman kanu yusammuna ahla sunnati bil hashawiyya, zamani walikuwa watu wa bid'a wakiwaita ahli sunna hashawiya, yani kipindi cha maimamu waliotangulia Imam Malik, Ahmad, Shafi'i na wengineo, utakuta watu wa bid'a wanaposema ahli sunna wal jamaa, watu wa bid'a kama vile Mu'tazila, kama vile Jahmiya, yani Mu'tazila wafuasi wa Wasil bin Ata, na Jahmiya wafuasi wa Jahmi bin Safwan na wengineo katika Qadaria na Jabriya, wao walikuwa wakiwaita ahli sunnah wal jamaa al-hashawiyya, au walikuwa wakiwaita al-mushabbiha na kadhalika al-mujassima. Nini maana yake? Yani wao wanawaita ahli sunnah wal jamaa hashawiya, na mpaka hii leo ukisoma baadhi ya vitabu vya maibadhi na mashia, hasa maibadhi kama vitabu vya Khalili na wengineo, na Said bin Mabruk al-Qannuji mmoja katika maibadhi, kadhalika masufi kama vile kina Saghafu na wengineo, wanawaita mpaka hii leo wanawaita ahli sunna wal jamaa ni hashawiya au mujassima. Nini maana ya hashawiya? Ni kwa sababu ya ahli sunna wal jamaa wanaitikadi kwamba Allah tabaraka wa taala fawqa al-arsh, yuko juu ya arsh, au ala al-arsh istawa, yuko juu ya arsh. Kwa hiyo wanasema wamemuingiza Mwenyezi Mungu kwenye kitu, na hashwi maana yake ni kujaza kitu kwenye kitu, kama vile kuchukua pamba ukaijaza katika foronya, ni hashwi. Kwa hiyo wanasema ahli sunna wamemuingiza Allah katika kitu kwa sababu ya kuitakidi kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, ndio maana wakawaita hashawia kwa mujibu wa dhana zao. Kwa hiyo walikuwa wakiwabeza ahli sunnah wal jamaa, kwa sababu wao katika itikadi zao kama Jamia, wao wanaitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala la dakhila al-alam wala kharijahu, la yamin wala shimal wala taht wala fawq, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko juu wala hayuko chini, hayuko kulia wala hayuko kushoto, hayuko mbele wala hayuko nyuma, hayuko ndani ya dunia wala hayuko nje ya dunia. Yuko? Kwa hiyo katika itikadi zao kwamba wanakutuambia kwamba hakuna Mungu, lakini wakanusha Mungu bila wao wenyewe kujijua. Sasa ahli sunnah wal jamaa wakifuata nusus wanaita hawa ni hashawiya, kadhalika wanaita mushabbiha, kwa sababu ahli sunnah wal jamaa wanasema Allah tabaraka wa taala ana macho, ana mikono, Allah tabaraka wa taala ana nini tena? Ana uso, sikio haijapokewa. Na sisi tunamsifia Allah kwa vile alivyojisifia yeye na alivyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatuwezi kusema Mwenyezi Mungu ana masikio, Mwenyezi Mungu ana kifua, Mwenyezi Mungu ana kadha. Haya hajatajwa. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Tutamsifia yale ambayo amejisifia nayo yeye au yale ambayo ameyasifu au amemwelezea mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa kuthibitisha haya kwa mujibu wa aya zilizokuja katika Qur'ani kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho, tajri bi a'yunina, Kadhalika katika aya inayosema bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha, na aya nyinginezo kwamba Allah tabaraka wa taala ana mikono, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazofafanua kwamba Allah tabaraka wa taala lahu yadani haqiqatan, kwamba Allah tabaraka wa taala lahu yadani wa kilta yadayhi yamin, na mikono yake yote Allah tabaraka wa taala ni ya kulia, hakuna upande wa kushoto. Wakisifia hivi ahli sunna wal jamaa kama vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu na alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema hawa ni mushabbiha. Kwa nini wanamfananisha Allah na viumbe? Kwa sababu ikiwa viumbe wana mikono, Allah ana mikono, basi tutakuwa tumemfananisha. Kwa hiyo wanawaita mushabbiha. Wal mujassima, kadhalika ni wenye kumpa kiwiliwili Allah. Vile wakisema kwamba Allah ana mikono, Allah ana uso, Allah ana kadha, wanasema sasa hiki ni kiwiliwili tayari, sasa kashafanana na kiumbe. Kwa hiyo wanawaita ahli sunna mujassima, majina mabaya kabisa, kwa sababu tashbihi ni haramu, kadhalika tajsimu ni haramu, na neno jismu halijapokewa katika sunna kwa kuthibitishwa na kukanushwa. Kwa hiyo na sisi tulithibitisha wala tukanushi, isipokuwa baada ya tafsiri, masala ambayo maelezo yake yatatuchukulia muda. Wa fi hadha al-asri, na katika wakati wa sasa, yulaqibuna ahla sunnata as-salafiyin, wanawabandika majina, wanawaita ahli sunna ambao ni salafiyun, wanawaita yulaqibuna bil jamia, kwamba hawa ni jamia, nisbatan au nisbatun ila al-allama Muhammad Amani bin Ali al-Jami, wakiwanasibisha kwa nani? Kwa mwanawachuoni Muhammad Amani ibn Ali al-Jami. Huyu ni shekhe ambaye ni katika maulamaa wakubwa katika mji wa Madina, alishafariki. Asili yake ni Muethiopia na alikwenda kule Jami, alikwenda zamani akasoma Saudi Arabia, amesoma na baadhi ya maulama kama kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri ambaye alikuwa ni mmoja katika wanawachuoni wa Jamia Islamia na alishawahi kuwa naibu rais wa Sheikh bin Baz katika Jamia Islamia na akawa ni rais wa Jamia Islamia kadhalika, na mpaka leo hii ni mwalimu kujitolea katika Jamia Islamia na ni mwalimu katika msikiti au ni mudarris katika Masjid An-Nabawi Sharif Madina. Mpaka hii leo anasomesha vitabu vya sunna kama vile Sunani Abi Daud, Jami Tirmidhi, na alishawahi kusomesha Sunani An-Nasai hapo nyuma kabla, na anaendelea na durusi zake. Ni alim min ulama ahli sunna. Kwa hiyo na Sheikh Muhammad Aman al-Jami katika watu waliosoma nao ni shekhe huyu. Kadhalika naye alikuwa ni mwanachuoni katika wanachuoni waliokuwa wakiishi Madina, na asili yake ni Mhabasha, ni Ethiopia, na kadhalika alikuwa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina na ni mudarris katika Masjidun Nabawi. Alikuwa ni sheikh na ni mwanachuoni katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Sasa wanawaita salafiyun kwamba ni jamia, tutaeleza kwa nini wanaita hivi. Wabisalafiyati aljadida, kadhalika wanawaita salafiyatul jadida. Wataratan bil albaniyin, mara nyingine wanawaita hawa ni albaniyun. Huku Tanzania hawajaita hivyo, lakini kule Kenya wanawaita hivyo, hawa ni albaniyun hawa. Mnanielewa? Hawa ni watu wa Albania. Wataratan ukhra bimurji'ati al-asri, mara nyingine wanawaita hawa ni murji'a wa zama za sasa. Wana malengo yao wakisema hivyo. Waftarau al-kadhib ala kawakib hadha al-asri min ulamai al-hadithi was-sunna, na wakazua uongo kuwazulia nyota za zama hizi katika ulama wa hadithi na sunna, biannahum ja'u bimanhajin jadidin, kwamba wamekuja na manhaji mpya, wa afkari mudhillatin, na fikra zenye kupoteza, wa mabadi tukhalifu alkitaba was sunna, na misingi ambayo inatofautiana kitabu na sunna. Kisha tutasema wattihamu ahli alhadithi wal athari bimithli hadhihi tuham amrun qadimun wa talid, na kuwatuhumu ahli alhadithi na athar kwa mfano wa tuhuma kama hizi ni za zamani na ni kongwe. Wala na'jab minhum fa innahu min alamati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar. Sisi hatuwashangai kwa sababu miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwatukana ahli sunna au ahli alathar. Fattihamu haulai alulamai alkibar, kuwatuhumu hawa wanawachuoni wakubwa. Moja, Muhammad Nasiruddin al-Albani ambaye ni muhaddithu hadha al-asr bila munazi'. Mbili, Muqbil bin Hadi al-Wadi'i muhaddithu ad-diyar al-yamaniyya.
Tatu, Muhammad Amani bin Ali al-Jami qami'u al-bid'i wa muhyi sunna. Rabi' ani wanne Rabi' bin Hadi bin Umair al-Madkhali hamilu liwa'i al-jarh wat-ta'dil fi hadha al-'asr biannahum ja'u bi afkarin mudilla, kuwatuhumu kwamba wao wamekuja na fikra zenye kupoteza, wa bisalafiyatin jadida, na wamekuja na salafia mpya, ta'anun fi sunna wa ta'anun fi al-islam, ni kuituhumu sunna na kuutuhumu Uislamu. Kumtukana Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani ambaye ni muhaddith katika zama za sasa bila ya upinzani, hakuna anaweza kupinga hilo. Au kumtuhumu Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi ambaye ni mwanawachuoni katika wahadithi katika miji katika nchi ya Yemen. Au kumtuhumu Muhammad Amani al-Jami ambaye yeye ni mwenye kusimama kuzikemea na kuzipinga bid'a na ni mwenye kuisha sunna. Kadhalika Rabi bin Hadi al-Madkhali ambaye ndiye aliyebeba bendera ya jarhi wa taadili katika zama za sasa. Kuwatuhumu watu hawa kwamba wamekuja na manhaji mpya ni kuitukana sunna na kuitukana dini. Na haya yamesemwa, msije mkaona ni mambo ya maajabu. Tutamchambua mmoja baada mwingine maneno yanayosemwa kuhusu hawa wanawachuoni. Hal hunaka salafiyatun jadida? Turudi sasa tuangalie, je, kuna salafia mpya? Suila al-allamatu Ahmad bin Yahya an-Najmi hafidhahu Allah ta'ala, aliulizwa Sheikh Ahmad bin Ali Ahmad ibn Yahya an-Najmi hafidhahu Allah, hal hunaka salafiyatun qadimatun wa salafiyatun jadida am salafiyatun wahida? Hivi kuna salafia kongwe yani ya zamani na salafia mpya, au kwamba salafia ni moja? Walillahi alhamdu, fatwa hii au maneno yote ninayozungumza mengi yao vitabu ambavyo nimenukulu maneno hayo baadhi yake nimekuja navyo. Sheikh alipoulizwa hivi akasema as-salafia hiya wahida, salafia ni hii moja. Waman yazumu anna hunaka salafiyatan jadidatan wa salafiyatan qadimatan wa salafiyatan jadida faqad kadhab. Mwenye kudai kwamba kuna salafia kongwe yani ya zamani na salafia mpya, huyu amesema uongo. Haya kwenye kitabu chake Al-Fatawa Al-Jaliya anil Manahij Ad-Da'wiyya ukurasa wa 9 swali namba 4 katika kitabu Al-Fatawa Al-Jaliya. Tayib, kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa salafia jadida. Na ukiwasikiliza hao wenye kudai hivyo humu kwetu, humu mwetu katika nchi yetu, utawaona wanapojichanganya changanya maelezo. Hebu jitajeni alama zao ni zipi na ipi, mtashangaa, mtaona maajabu. Ni kama vile waelezee, waambiwe mtu akwambia hebu nielezee ni nani ng'ombe ili nipate kumjua. Mtu amjue ng'ombe. Ng'ombe ni nini? Ukaeleza ng'ombe ana mkia, ng'ombe ana miguu minne, ng'ombe ana macho, ng'ombe ana masikio. Akimuona paka sasa atasema ng'ombe. Paka ana miguu minne, macho, ana macho mawili, ana mkia, ana masikio. Sasa umeeleza kitu gani hapo? Akimuona mbwa atakuwa ni ng'ombe. Ha? Akimuona mbuzi ng'ombe. Onekana ueleweze, ukieleze kitu kieleweke. Sasa tutaona kwa mbeleni vile vile, pamoja na kwamba sikuyataja maneno mengine, lakini Salim Barahiani alipokuwa akizungumzia kuhusu salafia jadida na alama zao, anasema wamebeba alama za takfiri, wamemkufurisha Ibn Sina, wao Ibn Sina kwao ni kafiri. Ha? Sasa ukianza kuchambua sasa, tukiangalia kwenye vitabu vya historia utamkuta Ibn Qayyim asema hivyo hivyo, Imamu al-mulhidin al-kafirin billah. Ukimfungulia Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu Fatawa utakuta wakana ulama wal fuqaha Bukhara yaquluna inna Ibn Sina kana kafiran dhakiya. Hivyo hivyo tukifungua utakuta wanawachuoni chungu ya wanawachuoni. Al-Hafidh bin Hajar anasema faqata'a ulama ahli zamanihi ومن بعدهم ممن يعتبر قولهم أصولا وفروعا بكفره. Wote salafia jadida hao, si ndio? Sasa hizo ndio sera zao wanazokwenda nazo. Akileta alama nyingine hivyo hivyo kiinakisha utakuta hakuna mashiko, maneno tu, maneno makavu hayana maana yoyote. Na ukiyanakisha utakuta ndani yake Hayana mashiko wala mwelekeo. Tayib. Sasa nani muassis? Wanasemaje wao? Suila al-allamatu Ahmad, yaqulu Musa ad-Duwaishi. Kuna bwana mmoja yuko kule Kuwait anaitwa Musa ad-Duwaishi. Musa ad-Duwaishi yuko Kuwait. Ni mwandishi anaandika andika na makala katika internet. Asema yeye anasema hivi, wasalafiyatu wahidatun la yumkinu an tata'addad. Alikuwa anamjibu Sheikh Albani. Yani yeye ana chuki na Sheikh Albani rahimahullah. Wasalafiyatu wahidatun la yumkinu an tata'addada illa anna al-Albani ikhtara salafiyatan jadida. Isipokuwa yani salafia ni moja, haiwezekani ikagawanyika, salafi ni moja tu, lakini isipokuwa Albani ndiye aliyezusha salafia jadida. Mnatuelewa maneno haya katika masaili ilmiya fi da'wati was siyasati ash-shar'iyya ukurasa wa 32. ويقول موسى الدويش مرة أخرى، na anasema Musa Duwaishi mara nyingine, wa hadhihi da'watu aljadidatu, na hii dawa mpya hii ya salafia jadida, asbaha laha du'atun adidun, imekuwa ina walinganizi wengi, fi mukhtalafi albiladi alislamiyya hasba kalami alalbani, katika miji tofauti tofauti ya Kiislamu kwa madai ya maneno ya Albani. Kwa sababu Sheikh Albani na maneno yake aliyozungumza, sasa yeye ndio alikuwa anapiga radi. Huyu Albani anapodai kwamba salafia jadida ina maduati sehemu tofauti tofauti duniani. Wayaqulu Salim Abdurrahim Barahiyan, naye kapata baraka ya kutajwa hapa ndani, wa huwa min duati almuntada alislami, na anasema naye Salim Barahiyan naye ni katika maduati wal muntada alislami, anasema hivi, inna muassisa hadhihi aljamaa, haya maneno yameandikwa Kiarabu, kiki kisoma Kiswahili, المزعومة كذبا وزورا هو شيخ ربيع بن هادي المدخلي ومقبل بن عمير بن هادي الوادعي وذلك قبل 10 سنوات. أسمى مؤسسي وكند لسلفية جديدة. نسمى إنه هايا أمزومزة قوونغ نوزوش ni Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali na Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Amezungumza maneno haya katika msikiti, katika muhadhara wake unaozungumzia salafia jadida bilughati sawahiliya. Hapo chini imeandika hivyo, min shariti muhadharatihi haula salafiyatin jadida. Sasa pana marekebisho hapo, bilugha, ongeza lamu nyingine, lamu itakana ziwe mbili, bilughati as-sawahiliya fi masjidi Ali Sheikh. Amezungumza muhadhara wake huu kwa lugha ya Kiswahili katika masjidi Ali Sheikh, msikiti wa barabara ya 6. Na yeye hawezi kukana hata siku moja, kwa sababu maneno yasharekodiwa na tuko nayo, kwamba muasisi wa salafia jadida, muhadhara wake wa mwisho sasa huo wa nne amaliza, anafunga. Ndipo pale tukaanza kutoa majibu sisi, atoa muhadhara huu, asema muasisi wa salafia jadida ni Sheikh Rabii na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi. Akaendelea kwamba na vile vile mwanafunzi wake Yahya al-Hajuri, kwamba hawa ndio waasisi wa salafia jadida. Na hilo akasema ni kabla ya miaka 10, yani kwa maana kwamba mwaka 97 akazungumza, miaka 10 ilikuwa ni mwaka 1417, yani sawa sawa na mwaka 1997 ndio salafia jadida imeanza, kwa mujibu wa maneno yake haya ambayo katika muhadhara aliozungumza katika msikiti wa barabara ya 6. Umeelewa? Sasa thumma yatanaqadha, kisha akaanza kujigonga tena mara nyingine alipoletewa maalumati kutoka huko kwa jamaa yake, akasema hivi, waqala inna muassisa hadhihi aljamaa huwa ash-shaykh al-allama Muhammad Amani Ali al-Jami ibn Ali al-Jami rahimahullah ta'ala, wa dhalika ba'da azmati al-Khalij biqalil. Asema muasisi wa jamaa hii, kundi hili, alisema jamani jamaa, sisi tulitangulia kusema kwamba muasisi wa salafia jadida ni Rabi bin Hadi Rabi Madkhali na Muqbil, ha? Lakini maalumati tuliyopata baada ya uchunguzi ni kwamba kumbe muasisi wa jamaa hii ni Muhammad Amani al-Jami, yeye ndiye muasisi. Shekhe huyu Jami huyu akaanza kumchambua vile anavyotaka. Min shariti al-muhadhara as-salafiyya wa adiya as-salafiyya bilughati as-sawahiliyya fi masjidi nafsihi, katika kaseti yake ambayo inazungumzia muhadhara salafia, yani muhadhara huu ulikuwa ni wa Abu Hamza Abu Bakari Abdu, alikuja akazungumza kuhusu mada hii kwamba salafia wa adiya salafia, salafia na wenye kudai salafia. Maneno haya Kiarabu chake kiko raqiq, yani kiko dhaifu.
Kwa sababu angesema as-salafiyatu wa ad'iyau angetosha, dhamiri tu yatosha kuliko kuweka ismu dhahiri as-salafiyatu wa ad'iyau salafiyya. Takrari kama hii yani ni maibu katika lugha kwa upande fulani. Kwa hiyo ilikuwa as-salafiyatu wa ad'iyauha, angesema hivyo ingetosha. Sasa muhadhara huu aliuzungumza Abu Hamza katika kuzungumzia salafia jadida na wenye kujidai kwamba wao ni salafi, ha? Alafu akashindwa kuuzungumza kwa maana kwamba kile kilichotangazwa sicho alichokizungumza. Akajikanyaganyaga, akaboronga boronga, ndipo Barahiani akashika usukani akarudi akakaa sawa, ndio akaleta maneno haya sasa kwamba jamani, aliasisi salafia jadida Muhammad Amani al-Jami baada dhalika, baada azmati al-Khalij biqalil, kwa maana baada ya matukio ya vita vya Gulf vya Ghuba kwa muda mfupi, yani baada ya vita vya Ghuba vile, basi ndipo matukio haya yalipotokea. Ina maana ni miaka 90, mwaka 90, 91, kipindi hicho ndipo salafia jadida ilipoanza. طيب، ومستنده على كذبه هذا هو كلام الحزبيين، na mategemeo yake katika maneno yake haya ni maneno ya mahizbi, mithlu al-Kinani wa Musa ad-Duwaishi wa Abd al-Razaq Khalifa wa Salah as-Sawi wa Muhammad Sururi wa ghairihim min atba'i al-Banna wa ali Qutbi. Na mategemeo yake haya juu ya uongo wake huu ni maneno ya mahizbi mfano al-Kinani, Musa ad-Duwaishi, Abdurrazzaq Khalifa, Salah as-Sawi, Muhammad Surur na wengineo katika wafuasi wa Banna na familia ya Qutbi. Ndio mategemeo yao, yani hawana mategemeo mengine, ni maneno hapa mwandishi huyu Salah as-Sawi, basi ni maneno yao ndio hayo kwamba kuna salafia jadida ha? Nini, lakini ukiangalia ategemea watu hawa. Sasa watu hawa wote kuna kauli za wanawachuoni dhidi ya watu hawa. Manake Sheikh Ibn Baz yuko hai ha? Kipindi hicho hiyo salafia jadida inaanza, Sheikh Ibn Baz rahimahullah yuko hai, Ibn Uthaymeen Allah mrehemu yuko hai, alikuwa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Yani wale ulama wote ambao ni vichwa katika dawa ya Ahli Sunna wal Jamaa katika zama hizi walikuwa wako hai, na wengine leo bado wako hai. Rabi bin Hadi al-Madkhali, Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, Muhammad Amani al-Jami, waasisi firqa ya dhalala, alafu wamenyamaza kimya, wasemi kitu. Isitoshe kunyamaza kimya nao mpaka atokee mtu ambaye tayari ameathirika na fikra za kina Sayyid Qutb na kina Hasan al-Banna aje atuhumu watu na watu wengine waidai sunna wasibebe fikra zile wawatangazie walimwengu. Bila shaka hapa kuna kitu ndani yake. Alafu lete hoja, lete dalili, ni kitu gani kipya walichokileta ambacho hakiko katika njia ya Ahli-Sunnah wal Jamaa mpaka mkawaita firqatun dalla. Bali kuna kijana mmoja akiitwa Sudi, kijana huko Arusha, ni maarufu kwa kazi ya ruqya. Tulimwandikia makala sisi nambari 18 nadhani 17B, naam, uongo wa Sudi Mganga, kufichua uongo wa Sudi Mganga. Tukamuelezea kijana huyu alifanya muhadhara na Barahiani akiwepo hapo, ha? Asema hii dawa salafia hii ni da'watun shaytaniya, ni dawa ya kishaitani, sio? Sasa hawa mashekhe wote wameasisi dawa ya shetani, wakina Ibn Baz kimya, alafu watu hawa hawa kina Albani waje wawasifia. Tutaona kauli zao. Mimi nina mashaka makubwa juu ya mwelekeo wa watu hawa, nina mashaka makubwa kabisa. Wanakwenda wapi? Ha? Haya, wataratan asema wa hadha kulluhu kadhibun waftiraun ala haulai al-a'imma, wote huu ni uongo na ni uzushi kwa wazulia wanawachuoni hawa. Fahaulai ulamaun ajillaun fudalau, hawa ni wanawachuoni watukufu, wanawachuoni waliobora, min ulamai ahli sunnati wal jamaa fi hadha al-asri, katika miongoni mwa ulama wa ahli sunna wal jamaa katika mazama za sasa. Watanaquduhum fi hadhihi almas'ala akbaru shahidin ala kadhibihim, nas'alu Allah al-afia wassalama. Na huku kujigonga gonga kwao katika masala haya ni ushahidi mkubwa zaidi juu ya uongo wao, nasalu Allah al-afia wassalama. Maanake yule atwambia Albani ndo kaasisi salafia jadida, huyu Barahiani leo atwambia salafia jadida Rabi Madkhal na Muqbil, mara kwani aliasisi Muhammad Amani al-Jami.
Kwa hiyo kina Mukbili hao mnaosikia, mashallah Mukbili Yemen kwa Barahiani si chochote, ni katika salafia jadida na ana fikra dhalla. Na alifanya muhadhara akawataja akawaeleza hawa watu kwa uwazi kabisa, wala haoni aibu. Wakati huo huo tena anawatetea wanachuoni wa bid'a. Wataratan yambuzunahum au yumbizunahum bil albaniyin, mara nyingine wanawaita albaniyin. Qala Sheikh Ali al-Halabi walidhalika tara alwahida min haulai yunaffiru min ad-da'wati ila al-kitabi was-sunnah. Na mara nyingine, na kwa hiyo utamuona mmoja au utamuona mtu katika watu hawa wanataka kuwachukiza watu, kuweka mbali na dawa ya kitabu na sunna, wa tahriri littibai min athari taqlid, na kujikomboa na kufuata kutokana na kamba za taklidi, biwasfiha bida'wati al-albaniyin, kwa kuwasifia hawa kwamba wanawachuoni kwa kuwaita kwamba ni dawa ya albaniyin, ili kutaka kuwakimbiza watu tu wasifuate dawa. Sema, hii dawa ya Albani mzungu, mzungu kaja karibu dini huyo. Unaona sasa maneno yanapokuja ni kwa maana kwamba mtu anajenga shaka, huyu Albani sasa hizi fatawa zake, hapana, huyu mzungu huyu akajaribu dini huyu. Kwa hiyo ambapo hii dawa tu albaniyina, ili mradi kwamba kupatikane kijidoa tap ndani yake. Faqala hadha nabzun bil batil, akasema Ali Hasan huku ni kutukana, kubeza kwa batil. Wa dhalika anna al albaniya laysa lahu da'watu illa alkitabi was sunna, mpaka mwisho wa maneno yake. Huku ni kubeza kuliko kwa batil, kwa sababu Sheikh Albani rahimahullah hana dawa zaidi ya kitabu na sunna. Hata vile vile kwenye kitabu Masail Ilmiya fi Da'wati wa Siyasati Shar'iyya ukurasa wa 127. Mara wanaoita murji'a taratan ukhra, hili tumeliwacha hapa lina maana pake. Wa taratan bil jamia, na mara nyingine wanaoita jamia kwa maana kwamba ni wafuasi wa Muhammad Amani al-Jami. Hawa ni jamia jamaa au salafia jadida. Ha? Sasa aliulizwa shekhe, ni shekhe nani Al-Fauzani, hapa nadhani imeanguka maneno yao. Wasuila hafidhahu al-Maula, ni wasuila al-Sheikh Al-Fauzani hafidhahu al-Maula fi sharhihi ala nuniyat Ibn al-Qayyim. Hapo mwandike ni Sheikh Fauzani ndiye aliulizwa hivyo, na maneno yake mimi niko nayo, nadhani hata kaseti nimekuja nayo, na mkitaka ushahidi nitawawekea. Katika kaseti inazungumza haqiqatul jamia. Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fauzani asema maneno haya, yaqulu ba'd, aliulizwa swali, yaqulu ba'd an-nasi inna hunaka firqatan qad kharajat, asema wanasema baadhi ya watu kwamba kuna kundi limejitokeza, ismuha aljamia, jina lake laitwa Jamia, waqad atlaquha alayka, kadhalika wamekuita wewe jina hilo kwamba wewe pia Fauzani wewe ni Jami. Ha? Fama adri min aina atau bihadha lismi, mimi sijui wamelitoa wapi jina hili, wamelileta kutoka wapi. Walimadha yutliquna hu ala ba'dhi nnas, na sijui kwa nini wanaliita jina hili kwa baadhi ya watu, yani sijui kwa nini wanaita baadhi ya watu jina hili. Faajaba hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Al-Fauzani akajibu, Allah muhifadhi, akasemaje? Hadha min babi alhasadi walbaghdai fima baina ba'dhi nnasi, fima baina baadhi nnasi, asema huu ni mlango wa hasadi na chuki zilizokuwa kwa baadhi ya watu. Ma firqatun jamia, hakuna kundi liitwalo jamia. الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله تعالى نعرفه من أهل السنة والجماعة. Sheikh Muhammad Aman al-Jami sisi tumtambua kwamba yeye ni katika ahli sunnah wal jamaa. Sheikh Fauzani wayad'u ila Allah azza wa jalla, na analingania kwa Allah azza wa jalla. Rekebisha hapo, pana imeandika ma a sawa sawa, ma jaa jaa ma jaa bibid'atin wala bishay'in jadid, hakuja na bid'a wala kitu kipya. Jami Muhammad Aman al-Jami hakuleta bid'a wala hakuleta jambo jipya. Walakin hamalahum bughdhuhum lihadha ar-rajuli, lakini imewapelekea wao chuki yao kumchukia mtu huyu, annahu wadau ismahu, na kwamba wao wakaliweka jina lake, waqalu firqatun jamiyatun, na wakasema ni kundi la Jami, mithlu ma qalu, mfano waliposema hapo zamani alwahabiyya, waliposema nini wahabia. Hakuna uwahabi, lakini wao wasema hivyo. Asema sasa, msikilizeni maneno, hadha adatu ahli sharri.
Hii ni kawaida ya nani? Tafasiri ni nyinyi. Hadha adatu ahli shari, hii ni kawaida ya watu wa shari, hii ndio kawaida yao hii. ثم قال الحاصل إننا نعرف على هذا الرجل ما نعرف على هذا الرجل إلا الخير. Hasema natija ilivyo ni kwamba sisi hatumfahamu mtu huyu ila kwa kheri. Wallahi ma arafnahu illa alkhair, mtu huyu hatukumtambua isipokuwa kheri tu. Akaeleza maneno mengi. Thumma qala hafidhahu Allah ta'ala, ana aqulu al'an, na mimi pia nasema hivyo, wa ana aqulu al'an, na mimi ninasema hivi sasa, haulai alaihim an yujibu, ametumia lugha ya darija, wanasema amia ya Kisufi, yani jibu, kwa maana alaihim an yatu lana al-akhta, ni wajibu juu yao watuletee makosa allati akhtaa fiha hadha ar-rajul, ambayo amekosea mtu huyu. Idha jau biha naqashnaha, wakiyaleta tutayanakishi kwa kuiangalia. Waqabilna ma fiha min alhaqi, na tutayakubali yaliyokuwa ndani yake katika haki. Waradadna ma fiha min batil, na tutayarudisha yale ambayo ya batil. Amma mujarrad littihamat wal aqwal, ama mujarrad wa tuhuma tuna maneno, hadha ma huwa sha'nu alhaq, sio jambo la haki hili. Sasa sisi tunawaambia leteni maneno, leteni vitabu na kanda kaseti za Sheikh Muhammad Amani Aljami vimejaa tele. Wapi ambapo Sheikh Muhammad Amani Aljami amekuja na kitu kipi ambacho hakuleta walitangulia? Ni kitu gani? Kama vile tunavyowaambia wanaosema kwamba kuna uwahabi, tawaambia hebu leteni jambo ambalo Sheikh Muhammad Abdul Wahabi amelileta jambo hilo ambalo linakhalifiana maulama kama kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Qayyim, kina Imam Ahmad na wengineo. Leteni. Yeye ni mwanadamu, yale ya haki tutakubali sisi na yale ya batili tutamrudishia mwenyewe, lakini hebu yaleteni, alafu mtuambie ni nani ambaye hatelezi katika wanaochuoni. Hawajaleta mpaka leo na wala hawatoleta, hawana uwezo huo. Kwa maneno tu wanayarithi kutoka kwa wenzao, mtu kasikia hivi na yasema. Na si ajabu mathalan akija hapa mtu akazungumza hapa Masasi akazungumza maneno hayo, wengine wakarithi tu, hawana ushahidi wowote katika maneno wanayoyasema. Sasa dini itakwenda namna hiyo? Huko ni kuipeleka dini kikhurafi. Sunna mataka iende kwa njia za kikhurafi. Sasa ittihamu al-Albani bil-irja, mlango huu tutauruka, mtu atajisomea mwenyewe nyumbani insha Allah. Maana pia Sheikh Albani akatuhumiwa na kutukanwa na baadhi ya wanaharakati. Sasa tutakwenda kwenye ukurasa wa 20, nitasoma baadhi ya maneno tukatumwangalia Sheikh Muhammad Amani Aljami ni nani. Wa amma fadilatu Sheikh Muhammad Amani Aljami ni maneno haya yafuatayo. Qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, amesema Sheikh Abdul Aziz ibn Baz bikhususi sahibi al-fadila al-Sheikh Muhammad Amani Aljami wa Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, hasa hasa kwa kuhusiana na watukufu wawili Sheikh Muhammad Amani Aljami na Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Maneno ya nani? Ibn Baz asema kilahuma min ahli sunna, wote hao ni katika ahli sunna. Wa ma'rufani ladayya bil ilmi wal fadli, na ni watu ambao wanatambulikana kwangu mimi kwa elimu na ubora wal aqidati saliha, na itikadi iliyo njema. Fausil bil istifadati min kutubihima, mimi ninahusia kupata faida kutoka kwenye maneno yao, vitabu vyao. Nani huyo? Ibn Baz. Sitazungumza wanawachuoni hushuhudiliwa na wanawachuoni wenzao. Nitangulia kusema kwa nyuma katika darasa ya jana, nikasema wanawachuoni tunapata ithibati kwamba huyu ni mwanawachuoni kwa ushuhuda wa mwanawachuoni kwamba huyu ni alim. Sasa Ibn Baz rahmatullahi alayhi, sisi tunaitakidi ahli sunna wal jamaa, ahli sunnah wal jamaa tunaitakidi kwamba Ibn Baz rahmatullahi alayhi ni katika maulama wakubwa wa ahli sunna wa zama za sasa, kadhalika Albani na wengineo tunaitakidi hivyo. Wao wanatoa ushuhuda juu ya Sheikh Muhammad Amani Aljami na Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali ambao Salim Barahiyan anawapiga vita yeye kwa mtazamo wake yeye finyu. Na bila shaka sisi tunahitaji hayo, tunasema hayo ni matusi. Mtu anaweza kusema mbona wewe umheshimu ule Barahiani, wamtaja tu hivi hivi tu, mara sema muongo, wamdhalilisha.
Hamjamsikia anapowadhalilisha wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Na sisi tunasema kwamba yote atakayemdhalilisha mmoja katika wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa, kwetu sisi naruddu alayhi wala karama, tutamjibu na kumshambulia na wala hana utukufu wote kwetu sisi, na sisi hatujali. Allahu musta'an. Waqala aidha, na akasema vile vile, tunaendelea rahimahullah Sheikh Ibn Baz, wa ikhwanuna al-mashaikh al-ma'rufuna fil Madina, na ndugu zetu mashaikh maarufu katika mji wa Madina, laisa indana fihim shakkun, sisi hatuna shaka nao, hum ahlu al-aqidati at-tayyiba wa min ahli sunnati wal jamaa, wao ni watu wenye itikadi nzuri na ni katika ahli sunnati wal jamaa, mithlu Sheikh Muhammad Amani bin Ali wa mithlu Sheikh Rabi bin Hadi wa mithlu wa sio awe wa mithlu al-Sheikh Salih bin Saad as-Suhaimi. Akawataja baadhi ya mashaikh na Muhammad Amani, Muhammad Hadi al-Madkhali, akasema kulluhum ma'rufuna ladaina bil istiqamati wal ilmi wal aqidati at-tayyiba, wote hao ni maarufu kwetu sisi kwa istiqama na ilmu na aqida iliyo nzuri. Ushahidi wa msimamo, si kwa maana kwamba wana elimu huku wamepinda misimamo yao, la, ni watu wenye msimamo, wenye elimu na itikadi yao ni njema. Huo ni ushuhuda wa alim mmoja katika maulama. Utasema pengine basi baadaye alikuja badilika Ibn Baz, au Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuja kubadilika baadaye. Sheikh Ibn Baz asema tena baada ya kufa Muhammad Aman al-Jami, anasema maarufun ladayya bil ilmi wal fadli wa husni al-aqida, mtu huyu ni maarufu kwangu mimi kwa elimu na fadhila na itikadi nzuri, wan nashati fi da'wati ila Allah, na ni mtu mwenye nashati ya da'wa, watahdhiri min albid'i wal khurafat, na ni mtu mwenye juhudi za kutahadharisha watu na bid'a na khurafat. Ghafara Allahu lahu wa askanahu fasiha jannatihi wa aslaha dhurriyatahu, Allah amsamehe na amuweke katika ukunjufu wa pepo yake na amtengenezee dhuria yake. Maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu hicho tunachokitaja Thanau al-Badi'i ukurasa wa 13. Na hicho kitabu pia nimekuja nacho, nadhani niko nacho. Qala Sheikh Saleh ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan, kisha akawataja vile vile katika kaseti ya sauti, kadhalika min al-ulama al-barizin alladhina lahum qadamun fi ad-da'wa fadilatu al-Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi, fadilatu al-Sheikh Rabi bin Hadi, kadhalika al-Sheikh Salih al-Suhaimi, kadhalika al-Sheikh Muhammad Aman al-Jami. إن هؤلاء لهم جهود في الدعوة والإخلاص والرد على من يريدون الانحراف بالدعوة عن مسارها الصحيح عن قصد أو من غير قصد، هؤلاء لهم تجارب ولهم خبرة. Asema vile vile katika maulamaa waliokuwa wamebariz katika ilmu, yani waliokuwa wamedhihiri, ambao wao wana experience katika masala ya da'wa ni fadilatu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, Sheikh Rabi bin Hadi, Sheikh Salih As-Suhaimi. Sheikh Salih As-Suhaimi ni kipofu, kadhalika Sheikh Muhammad Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi ni kipofu na ni mwalimu katika msikiti wa Madina. Kadhalika Sheikh Salih As-Suhaimi ni kipofu na ni mwalimu katika msikiti wa Madina mpaka hii leo. Kadhalika Sheikh Muhammad Aman al-Jami asema watu hawa wana juhudi katika da'wa na ikhlasi na kuwajibu wale ambao wanataka kupotoka katika da'wa na kuwarudisha na kutoka nje ya msimamo wake sawa sawa. Ni mamoja wanafanya hivyo hao wenye kupotoka kwa makusudi au bila ya kukusudia. Bila shaka asema watu hawa ni wenye experience na khibra. Fayajibu an turawaj, sikiza maneno, an turawaj ashritatuhum wa durusuhum, inatakikana kuenezwa kanda zao na darasa zao, wa yantafia biha lianna fiha faidatun kabiratun lilmuslimin, wa yuntafa biha, na kunufaika watu kwa kaseti hizo na vitabu hivyo, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa kwa Waislamu. Leo pale ukifika kwa Barahiani, kaseti za Sheikh Muhammad Aman al-Jami zafutwa, wazifuta warekodi kachumbari ya mudiri. Na si Muhammad Aman al-Jami, hata za Sheikh Albani wazifuta wenyewe warekodi kachumbari. Sio unajua kachumbari, haya maneno kama yafanana ya udaku hivi. Baada ya khutba basi asema kwanza ni katika mambo ambayo hayajathibiti. Baada ya khutba asimama, ni kawaida hiyo, azungumze mpaka saa 8. Sasa wanafuta zile kazi za wanawachuoni wakisajili maneno hayo. Sheikh Al-Fauzani asema ni wajibu kutawanywa kaseti zao. Mko nazo nyinyi? Hamwezi kupewa. Ha? Hamwezi kuzipata. Wasuila Sheikh Al-Fauzani rahimahullah ta'ala, akaendelea, sitaki kuendelea tena na maneno haya tosha.
Kadhalika Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi mwisho amalizia na kauli yake asema araftuhu hasanul aqida. Hapo kauli ya mwisho kabisa katika kauli upande wa pili, yani katika tarjama au maelezo kuhusu Sheikh Muhammad Amani Al-Jami, kauli ya mwisho ni kauli ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi asema mimi nimemfahamu Sheikh Muhammad Amani Al-Jami kwamba yeye ni mzuri wa aqida, salimu litijahi, ni mtu mwenye mwelekeo mzuri, walahu inayatun fi bayani al-aqida, na ana umuhimu, anatilia umuhimu kwenye kubainisha aqida ala madhhabi salafi, juu ya madhehebu ya salafi. Mpaka mwisho wa maneno yake. Haya, Rabi bin Hadi al-Madkhali, huyu Rabi ndiye mwanzilishi wa Salafia Jadida, kazi yake kukandia watu. Asema al-Allama Ibn Baz rahimahullah, Al-Sheikh Rabi' min khirati ahli sunnah wal jamaa wa ma'rufun annahu min ahli sunnah wa ma'rufun kitabatuhu wa maqalatuhu. Sheikh Rabi ni katika watu bora katika ahli sunnah wal jamaa, ni maarufu kwamba yeye ni katika ahli sunna na vitabu vyake ni maarufu na makala zake ni maarufu. Ina maana anasoma makala zake, amesomewa na vitabu vingine vyake ameandika takrizi yeye. Na aliulizwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, asema maneno yafuatayo, maneno haya yafuatayo Muhammad Nasiruddin Al-Albani al-alim al-allama rahimahullah, aambiwa ala rugmi min mawqifi fadilati shaykhaini. Masali haya alikuwa akiulizwa na Abul Hasan al-Ma'ribi, alikwenda kumtembelea Sheikh Albani akamuuliza maswali haya, pamoja na msimamo wa mashekhe wawili Rabi bin Hadi al-Madkhali wa Muqbil bin Hadi al-Wadi'i fi mujahadati ahli al-bid'i, fi mujahadati al-bid'i, pamoja na msimamo wa fadilatu Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil al-Wadi'i katika kupambana na bid'a wal aqwali al-munharifa, na kauli zilizopinda. Baadhi yushakiku baadhi ash-shababi fi shaykhaini, wanatia shaka baadhi ya vijana kuhusiana na mashekhe wawili, annahum ala al-khatt as-salafi, kwamba wao katika mstari wa kisalafi. Wanaotia shaka ni kina nani? Baadhi ya vijana watia shaka kuhusiana hawa kwamba je, katika msimamo wa kisalafi, baadhi ya vijana na wana sababu zao. Faajaba rahimahullah, Sheikh Albani akajibu rahimahullah, kadhalika kwa sauti tuko nazo. Hiyo kaseti moja nimeichanganya mimi kauli za wanawachuoni Albani nani wote nimechanganya kuhusu hawa wanachuoni, nimezirekodi vipande vipande, hiyo katika kaseti moja kwa kufanya wepesi, kwa sababu kaseti zilizotajwa ni nyingi tofauti tofauti na vitabu tofauti. Sasa zile zilizokuwa kwa sauti nikajaribu kuzitengeneza katika kaseti moja. Mara asema Albani, sasa kauli hii pia imo, asema nahnu bila shakki nahmadu Allah azza wa jalla an sakhara li hadhihi ad-da'wati as-salihah al-qa'ima 'ala al-kitabi was-sunnah ala manhaj as-salaf as-salih du'atan adidina fi mukhtalaf al-bilad al-islamiyya. Sisi bila shaka yoyote tumuhimidi Allah azza wa jalla kwa kutusahilishia, kwa kutuwekea au kwa kuiwekea da'wa hii njema iliyosimama juu ya kitabu na sunna, juu ya manhaji ya salafi salih, kuwaweka maduati wengi katika miji tofauti tofauti. Ndio pale Musa Duwesh akasema Albani anadai salafia jadida, kuna wana maduati kila nchi. Sasa ndio maneno haya Sheikh Albani alizungumza hivi. Sasa yeye ataka kuyafanyia radi akanukulu vile. Yaqumuna bil fardhi al-kifai, ambao mashekhe hao wanasimama kwa faradhi au maduati hao wanasimama kutekeleza faradhi ya kifai, yani faradhi kifaya, kuitoshelezeana, alladhi qalla man yaqumu bihi fil alam al-islami al-yawm, kazi ambayo ni wachache wenye kusimama nayo katika ulimwengu wa Kiislamu hii leo. Kwa sababu watu wangapi wamesoma wafanyi dawa? Watu wangapi wamesoma wanapotosha? Sasa ni wachache wenye kulingania katika njia sawa sawa. Asema falhatu ala hadhaini shaykhaini, kwa hiyo kuwaporomosha na kuwatukana hawa mashekhe wawili, Al-Sheikh Rabi' wa Sheikh Muqbil, Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil, ad-da'iyaini ila al-kitabi was-sunna, ambao ni wenye kulingania kwenye kitabu na sunna, wama kana alayhi salafu as-salih, na yale waliokuwa nao salafu wema, wa muharabati alladhina yukhalifuna hadha al-manhaj as-sahih, na kupambana na kuwapiga vita wale ambao wanakhalifu njia hii sahihi. Asema huwa kama la yakhfa ala al-jami', hilo ni kama vile ambavyo halijifichi kwa wote. Hapo pamejichanganya kidogo, nataka utanabahi katika neno la yakhfa ala al-jami', aini imeungana kwa kama haisomeki vizuri, takana ufanye tafsiri yakhfa alafu ala. Sheikh Albani asema kuwatukana Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi' ambao wanalingania kwenye kitabu na sunna juu ya nini? Juu ya yale waliokuwa nayo wema waliotangulia. Kadhalika wanapambana na watu ambao wanakhalifu manhaji sahihi. Jambo hilo la kuwatukana Halijifichi kwa watu wote. Innama yasduru min ahadi rajulaini, kwamba jambo hili linatoka kwa mtu ambaye au ni mmoja kati ya watu wawili. Atakayewatukana mashekhe hao wawili, basi huyo ni mmoja katika watu hao wawili, imma jahil wa imma sahibu hawa, imma jahil au sahibu hawa, mmoja katika watu wawili, imma atakuwa ni mjinga jahil au atakuwa ni sahibu hawa, ni mtu kufuata matamanio. Sasa mimi sijawaambia mhukumu, yaacheni maneno hivi yapite hewani, msije mkamchagulia huyo anayesema hivyo jina mkamuita jahili au mkamuita sahibu hawa. Yaacheni yapite yenyewe hewani, yatakwenda kumgonga moja kwa moja mwenyewe. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala asema kuwatukana watu hawa wawili, mashekhe hawa wawili Albani na Muqbil, kuwatukana watu hawa, na si lazima utukaniwe mama yako au baba yako ndio useme umetukanwa, au mtu katukaniwa mke wako, au kaambiwa ukweli alafu kadai fidia ya mamilioni ndio kadai kwamba umetukanwa. Ukituhumiwa katika dini yako ni matusi makubwa zaidi. Si leo watu ndio hivyo, na kama nilivyosema mimi nilitamka na nitaendelea kutamka na watu waende mahakamani kwamba huyu Barahiani nazungumza neno la haki na wala alikusudi ndani yake batil, katumia pesa sadaka za Waislamu kujenga nyumba ya mke wake. Maneno ya uongo, nani asiyejua kama uongo? Kwa nini aambiwe alipe? Na vikao vimekaliwa, watu wakajadili, ni jambo limetokea. Tunachokilaumu sisi tujalie kwamba huu ni binadamu, tunachokijadili sisi na kutuhuzunisha kwa sababu hizbia ni watu waliohoji kwa nini imekuwa hivyo, wakafukuzwa, wakaandikiwa barua na kujenga mazingira kufukuzwa. Haya, sasa wewe ukizungumza ukweli huu ndio umefanyaje? Umewatukana na umelipa mamilioni ya pesa. Tunawaambia tangulieni mahakamani, sisi tunakuja, lakini hakuna kitakachobadilika, haki na ukweli utabaki pale pale. Sasa mtu kumtukana katika dini ni jambo baya zaidi. Sasa hawa wanawatukana wa mashekhe katika dini kwamba Muqbil na Rabii Madkhali hawa wameleta salafia mpya, tena hili ni firqa dhalla, ni dawa shaitania. Kuna matusi zaidi ya haya? Sasa Albani anasema kuwatukana mashekhe hawa wawili, mwenye kufanya hivyo ima mjinga jahil au sahibu hawa. Nyinyi mtampa wasifu gani Barahiani? Mimi nasema mpeni yote, yeye ni jahili na sahibu hawa, si ndio mnavyotaka? Basi mpeni moja, mchagueni. Sasa lipi jepesi? Ni jepesi hilo? Si jepesi. Ni shekhe, mkisema jahili mtakuwa mkosea tayari, ni shekhe. Mkisema shekhe sahibu hawa, sasa ni lipi? Na haponi. Haya, aljahilu yumkinu hidayatu, asema jahili Sheikh Albani, jahili inawezekana kumuongoza. Akaeleza maneno mengi katikati hapo kati ya kasi, lakini mimi sikuyanakili, ambayo yanatilia mkazo iliyotangulia. Ama sahibu hawa falaysa lana ilayhi sabilun, ama mtu mwenye kufuata matamanio sisi hatuna namna, hatuna kwake njia, hatuwezi kumuongoza illa yahdiyahu Allahu tabaraka wa taala, isipokuwa Allah akimuongoza. Fahaulai alladhina yantakiduna shaykhaini kama dhakarna, hawa watu ambao wanawakosoa hawa mashekhe wawili kama tulivyotaja, imma jahilun fayuallam, imma ni mjinga ataelimishwa, wa imma sahibu hawa, wa imma atakuwa ni mtu mwenye kufuata hawa, fayustaadhu billahi min sharrihi. Watu hutaka hifadha hapo kwa Allah na sharia yake. Nasema na'udhu billahi min shururihim wa natlubu min Allahi azza wa jalla, na tunamuomba Allah azza wa jalla imma yahdiyahu, imma amuongoze mtu huyo, wa imma an yaqsima dhahrahu, au auvunje mgongo wake. Allahumma amin. Nilipozungumza maneno hayo siku hiyo nikasema Allahumma amin, ninyi tikeni amin. Anasema taibu, aniombea Mungu mimi nife. Kufa. Kwani nani atakayebakia katika ulimwengu huu? Lakini wafa vipi? Kufa. Aniombea Mungu mimi na nakili jamani, maneno haya ni ya Sheikh Albani. Atakayewatukana mashekhe hawa wawili, basi kama ni jahili aelimishwe, na kama ni mtu kufuata matamanio ya nafsi yake Allah amuongoze au auvunjilie mbali mgongo wake, yani afilie mbali huko. Sasa maneno yamewakita haya, pengine alikuwa hajawahi kuyaona, pengine hajawahi kuyasikia, Na ndio maana akafanya ujasiri wa kuyazungumza aliyoyazungumza. Tulipomfichulia maneno haya, angalia maneno haya. Jamani, aniambia mimi nife jamani, si uadui huu? Mimi nakili tu, nimenakili tu mimi. Nikasema maneno haya patikana katika sharti gani? Sharitu Silsilati Alhuda wan Nur nambari 1851. Kwa sababu silsila za shariti za Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, Silsilatul Huda wan Nur ziko 901. Kanda 901. Sasa hii ni kaseti ya 851. Fatawa zake. Na alhamdulillah zote tuko nazo sisi. Wasuila Sheikh as-su'ali fi tarikh, na swali hili Sheikh aliulizwa tarehe hiyo 9 mwezi wa 7 1416. Kisha naam, swali liliulizwa hilo hiyo katika silsila ya Huda wan Nur. Sasa aliulizwa swali Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, akasema inna hamila rayati aljarhi wat-ta'dil al-yawm, yule aliyebeba bendera ya jarhi wa ta'dil hii leo. Elimu ya jarhi wa ta'dil nadhani inafahamika katika elimu za hadithi. Kwa yule aliyebeba bendera hii leo katika zama za sasa, wa bihaqin, tena kwa haki, nani? Huwa akhuna ad-doktor Rabi' walladhina yarudduna alayhi la yarudduna bi'ilmin abada wal ilmi ma'ahu. Na kaseti pia ipo imeandikwa kwa jina hilo na mimi niko nayo. Asema yule ambaye kwa hakika aliyebeba bendera ya jarhi wa taadili leo katika zama za sasa tena kwa haki ni ndugu yetu Daktari Rabii, na wale ambao wanamrudi na kumjibu hawamrudi kwa ilmu abadan, na elimu pamoja na yeye. Sheikh Rabii rahimahullah ta'ala alikuwa ni al-ustadh, ustadh ad-doktor, yani profesa katika chuo kikuu cha Madina, na alikuwa ni raisu qismi sunna an-nabawiyya, yani kitengo cha hadithi, kulliyatul hadithi, qismu sunna, alikuwa ni rais, na amesomesha pale na ameandika vitabu vingi walillahi alhamdu katika fani tofauti tofauti. Sasa yeye ameonekana yuko mstari wa mbele katika kuwajibu na kuwakosoa watu wa bid'a, na katika watu aliowajibu kwa vitabu vingi mmoja katika hao ni Sayyid Qutb. Akabainisha msimamo aliokuwa nao, jambo ambalo sasa limewaudhi vipenzi wa Sayyid Qutb. Amebainisha vitabu tofauti tofauti, lakini ukiangalia hawamjibu kwa yale aliyoyaandika, wanampakazia tu, kwa sababu mtu atakana ujibu yale maalumati aliyoandika pale, hivi kaandika hivi makosa sawa sawa kadha, angeandika hivyo watu wangeenda namna hiyo wakamkosoa kielimu, tukapata faida na sisi, lakini sio maneno tu. Sasa kwa hilo mashekhe wanamtetea. Sheikh Albani asema tena hapo chini, asema kullu ma radatta, kwenye kitabu Adwaa Islamia. Sheikh Albani alipopelekewa, maana yake alipeleka kitabu kwa Sheikh Albani, kisomo cha kitabu, mimi nimeandika kitabu na mrudi Sayyid Qutb, yani Adwaa Islamia ala aqidati Sayyid Qutb, akakipeleka kwa Sheikh Rabii, kwa Sheikh Albani. Sheikh Albani akaandika kwa mkono wake, amwambie kullu ma radattahu ala Sayyid Qutb haqqun wa sawab, yote yale uliyomjibu Sayyid Qutb ni kweli na ni sawa sawa. Wa minhu, na kutokana na mambo na hilo, yatabayanu, inambainikia likulli qari'in, kila msomaji, muslimin, muislamu, ala shay'in min athaqafa, ambaye ana thaqafa, ana maarifa alislamia uislamu, anna Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifati bilislam, kwamba Sayyid Qutb hakuwa na utambuzi wa mambo ya Kiislamu, biusulihi wa furu'ihi, kwa misingi yake na matawi yake. Fajazaka Allahu ayuha al-akhu ar-rabi' ala qiyamika biwajibi al-bayan, Allah akulipe kila la kheri ewe ndugu Rabii kwa kusimama kwako kwa uwajibu wa kubainisha, walkashfi, na kufunua, an jahlihi, kufunua ujinga wake, wa inhirafihi anil islam, na kupinda kwake kuuacha Uislamu. Kwenye kitabu vile vile Bara'atu Ulamai al-Umma fi Tazkiyati Ahli al-Bid'i wal Madhamma yametajwa maneno haya, na kadhalika kwenye kopi ya kitabu cha Sheikh Rabi Adwa Islamia yapo kwa mkono wa Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Ndio tuwauliza, huyu Albani kwenu nani? Mbona aguswaguswa katika baadhi ya vitu? Mbona mambo kama haya vita hamtaki? Au mnaweza kutuambia hatumtaki Albani kama waliofanya wale jamaa tulioeleza? Hii fanyeni hivyo, semeni tu hatumtaki Albani. Akitaja Ibn Baz, hatumtaki Ibn Baz. Basi tujue kwamba nyinyi hao hamuwataki na nyinyi mna wanawachuoni wenu wa kibohora. Maneno ni mengi, nitasoma kauli ya mwisho ya Ibn Uthaymeen. Na kauli hii inapatikana kwenye kaseti inaitwa Ithaful Kirami, kadhalika kaseti ya muhadhara kamili ambayo mimi niko nayo pia inaitwa Al-Yanabi fi Tazkiyati fi Thanai ala Sheikh Rabi.
Ambayo Sheikh Rabi alifunga safari akaenda kwenye markazi ya Ibn Uthaymeen kule sehemu ya Unaiza. Alifika pale Unaiza akafanya muhadhara, na kabla ya muhadhara akasimama Sheikh nani, akazungumza Sheikh Ibn Uthaymeen akimkaribisha Sheikh Rabi. Asema hivi, asema maneno yafuatayo Sheikh Ibn Uthaymeen, innana, nasema hivi, kaseti mimi niko nayo kwa sauti, na Ibn Uthaymeen anafahamika, asema innana nahmadullaha subhanahu wa ta'ala. Kiswahili chake, sisi tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kidogo kabla sijakwenda mbele, maneno haya yawafaa zaidi watu wa sunna, kwa sababu makhurafi huko, mashia, maibadhi waambia qala Sheikh Ibn Uthaymeen, wao hawana si hoja kwao. Ndio maana mimi nasema amesema Ibn Albani, kasema Ibn Uthaymeen, kwa sababu sisi tushafanya kwamba wao ndio tutafungua fatawa zao. Ibn Uthaymeen kasema hivi, Ibn Baz kasema hivi, Albani kasema hivi, kwa sababu tuwaamini hawa ni maulama wetu. Lakini tutakapokuwa tutazungumza na watu wa bid'a, tutazungumza kwa usulubu wao mwingine sasa na hoja nyingine, si ndio? Kama vile ambavyo tunapozungumza na Wakristo au tunazungumza na Waislamu, tunaweza Waislamu amesema Shafi'i, kasema Abu Bakari, kasema Umar ndani ya Uislamu. Lakini akija kafiri sasa huwezi kumwambia Imam Shafi'i mwenyewe kasema. Amkubali Shafi'i wala babake. Sasa wewe utafuta usulubu mwingine. Sasa sisi tuko ndani hapa kwamba sisi tuwakubali hawa wanawachuoni ni wanawachuoni wetu wa Ahli Sunnah wal Jamaa, tuwatazame wasemaje. Ndio maana na nakili maneno haya, lakini maneno haya hayawasaidii mashia wala hawasaidii maibadhi wala makhurafati waliobea katika khurafati zao, hayawasaidii. Lakini yetu sisi, mnaelewa? Mpaka mniambie kwamba hao uliowataja hao sisi hatuwataki, lete kauli nyingine. Hapo tutakwenda katika usulubu mwingine sasa. Na nyie mjaniambia, mimi nakwenda mbele tu. Sasa Ibn Uthaymeen anasema sisi tunamhimidi Allah azza wa jalla ayuyassira li akhina ad-Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, kumfanyia wepesi ndugu yetu Rabi'i, Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, an yazura hadhihi al-mantaqa, kuutembelea mji huu, hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur, ili wapate kujua baadhi ya wale ambao yamejificha kwa wao baadhi ya mambo, mpaka wajue wale ambao yamejificha kwa wao baadhi ya mambo. Anna akhana waffaqana Allah wa iyyahu, kwamba ndugu yetu huyu aya Allah tuwafikishe sisi na yeye ala janibi salafiyya, hiyo kwenye upande wa salaf, tariq salafi, njia ya salafi. Mtu anaweza kupata shaka, pengine ndio hiyo salafia jadida aliyokusudia Sheikh Ibn Uthaymeen. Anasema walastu ani as-salafiyya, na wala sikusudii kwamba salafia annaha hizbun qa'imun, kwamba ni chama kilichokuwa kimesimama, yudhadu li ghairihi min almuslimin, kinachopingana na wengineo katika Uislamu. Lakini uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, lakini ninachokusudia salafia ni kwamba yeye katika njia ya salafi katika manhaji yake. Sasa mara watu wa fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen wakwambia, angalia Ibn Uthaymeen asema salafia kazi yao wao, kuna watu wajiita salafia kazi yao kukosoa watu tu kufanya. Tukwambia anakusudia kina nani? Kama Rabii ndio huyu anavyosema, simsema mwanzilishi wake ni Rabii, labda mbadilishe mwakani, ukifika mkutano mkuu mkae tena mbadilishe kwamba si Rabii, si Amani Aljami, si Muqbil, ni mtu fulani, muwataje watu wengine. Sasa tuwaangalie nao kina nani. Tumeelewana? Na kubadilisha kwa nini si sahali, yani si uzito, ni wepesi tu, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hapo itatosha. Ama Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala maneno yake yako wazi, yani wanawachuoni ni kauli tuliyotaja Sheikh Albani ndio kauli ya Sheikh Muqbil, yani tunaruka sisi maneno tuliyotaja kwa Sheikh Albani kuhusu Sheikh Rabi'i, imemgusa Sheikh Muqbil vile vile. Kadhalika kuna Sheikh maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen yasema qulu lahu, nendeni mkamwambie Muqbil ana a'tabiruhu mujaddida. Na vile vile Sheikh Rabi vile vile mpataziki yasema yeye ni mujaddidi wa biladi al-Yaman. Kadhalika Sheikh Ubaid al-Jabiri na wengineo katika wanaochuoni wanalieleza hilo. Sasa kivumbi kinakuja.